I'm Pastor Thomas, and this is my great, wonderful friend, Peter.
Naitwa Mchungaji Thomas na huyu ni rafiki yangu Peter.
I want to tell you a true story.
Nataka niwaambie simulizi ya kweli.
There was a man who lived some time ago.
Kuna mtu mmoja aliishi hapo zamani za kale.
He was a believer in Jesus Christ,
Yeye alikuwa mwamini katika Kristo
and he helped a lot of people for many years.
na alisaidia watu wengi kwa miaka mingi.
He showed the love of God to many people
Aliwaonyesha upendo wa Mungu watu wengi sana kwa kuwasaidia.
by helping them. But one day, the government knocked on his door
Lakini siku moja watu wa serikali wakaenda katika mji wake na wakamwambia,
and said to him, "You must deny your faith in Jesus,
ni lazima leo uikane imani yako kwa Yesu,
or we're going to burn you to death."
la sivyo usipomkana Yesu leo tunakuchoma moto mpaka ufe.
His name was Polycarp.
Jina lake alikuwa anaitwa Polycarp.
And he said, "I cannot deny my Jesus.
Akasema, hakika siwezi kumkataa Yesu wangu,
He's my Lord, my God, my Savior."
maana yeye ndiye Bwana wangu, Mungu wangu na Mwokozi wangu.
And they said this, "Then we're going to burn you alive."
Na wakamwambia hivi, sasa leo tunakuchoma moto sasa hivi ukiwa hai.
The judgment day came.
Siku ya kuchomwa sasa moto ikafika.
They took him into the stadium.
Wakampeleka kwenye uwanja mkubwa sana kama wa mpira.
The stadium was filled with thousands and thousands of people.
Na ule uwanja ulikuwa umefurika watu, maana lilikuwa ni tukio, kila mtu anataka aone mtu anachomwaje.
The authorities said,
Wale wenye mamlaka sasa wakasema,
"One more opportunity.
tunakupa nafasi nyingine moja,
Deny Christ and we'll let you go free."
umkane Yesu, ukimkana Yesu tunakuacha huru.
And here's what he said.
Na hiki ndicho alichosema.
He said, "For 86 years,
Akasema kwa muda wa miaka 86
Christ has never failed me.
Kristo hajawahi kuniangusha hata siku moja.
How could I fail him now?"
Kwa nini leo mimi nimwangushe?
Then he said, "You'll burn my body,
Kisha akasema, utauchoma mwili wangu na kuuteketeza kwa moto,
but not touch my soul.
lakini roho yangu kamwe hautaigusa na mamlaka yako.
And because you reject Christ,
Na kwa sababu wewe umemkataa Kristo,
your souls will burn in hell forever."
roho yako itachomwa moto jehanamu milele yote.
They lit the fire
Wakauwasha moto Bwana, na moto ukaanza kuwaka na yeye jamaa akiwa hai.
and burned him alive. As the crowd was shouting,
Na kwa kadiri makutano waliokuwa wamekuja walipokuwa wakishangilia,
"Burn him, burn him, burn him."
wakawa wanasema mchome, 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 mchome.
And they clapped and they applauded.
Wakawa wakishangilia na kupiga makofi kuwashangilia wale watawala waliotoa amri.
Now let me share with you a truth.
Ngoja nikwambie ukweli.
He could have lost hope.
Inawezekana kabisa kwa mikiki mikiki hiyo angepoteza tumaini.
He was facing a real crisis,
Maana wakati huu alikuwa anapambana na changamoto isiyo ya kawaida, yaani kuchagua kifo au uzima.
life and death. Maybe today you're facing a crisis.
Labda leo unakabiliana na changamoto ngumu sana kwenye maisha yako.
Maybe not death.
Inawezekana sio changamoto ya kufa.
Maybe you're going through a divorce,
Labda mko kwenye mafarakano makubwa sana na mke wako, mnaelekea kuachana.
a problem in your marriage,
Matatizo katika ndoa.
problem at work,
Matatizo kazini, bosi hakutaki, au matatizo na watoto, watoto wanakuona wewe hufai.
problem with your children. The circumstances of life have just overwhelmed you.
Yaani matatizo ya maisha yamekusonga kuliko kawaida.
You're full of anxiety,
Yaani umejaa huzuni nyingi
and you're almost about to lose hope.
na umebakiza kidogo tu upoteze tumaini.
But let me tell you, Polycarp,
Ngoja nikwambie ndugu yangu, yule jamaa Polycarp
he turned to the promises of God.
alichofanya yeye baada ya matatizo kuzidi, aligeuka na kuzitizama ahadi za Mungu pekee zilizo mbele.
In the Bible, there's a book called Psalms.
Katika Biblia kuna kitabu kinaitwa Zaburi,
And chapter 119,
na sura ya 119.
the writer of that psalm
Mwandishi wa hiyo Zaburi
was facing lots of stress.
alikuwa anakabiliwa na changamoto nyingi mbaya.
The days were dark.
Siku zake zilikuwa ni giza, haoni.
Oh, he almost lost hope.
Kabisa alikuwa amebakiza kidogo kupoteza tumaini.
But he said, I found my hope in the Word of God.
Lakini akasema, nimelipata tumaini langu katika neno la Mungu.
You know why?
Unajua kwa nini?
The Word of God is filled with promises
Neno la Mungu limejaa ahadi lukuki,
from God to His children,
yaani kutoka kwa Mungu akiwaahidi watoto wake ambao ni wewe na mimi.
and He never lies.
Na hakika ahadi za Mungu zote ni kweli.
Today you can have hope.
Leo unaweza kupata tumaini hili.
The first step is to become a real child of God,
Hatua ya kwanza ni kukata shauri na kuwa mwana wa Mungu hasa,
to know that your sins are forgiven,
ili upate kujua ya kwamba dhambi zako zimesamehewa
and when you die, you'll go to heaven.
na utakapokufa uwe na uhakika wa kwenda mbinguni.
How?
Ni kwa jinsi gani?
Well, you cannot, first of all, realize you cannot save yourself.
Kwanza lazima ujue ya kwamba huwezi kujiokoa mwenyewe.
We've all broken the laws of God.
Sisi sote tumeivunja sheria ya Mungu.
We're all sinners.
Sisi sote ni wenye dhambi.
So God has a gift for you.
Kwa hiyo Mungu ana zawadi kwa ajili yako.
He became a man,
Akawa mwanadamu kwa ajili yako.
born of the Virgin Mary.
Akazaliwa na Bikira Maria na jina lake Yesu,
His name is Jesus. And he lived without sin.
na akaishi bila kuwa na dhambi, lakini akafa pale msalabani na kumwaga damu yake.
But he died on a cross. And he shed his blood. Why?
Kwa nini?
Because there's only one payment for sin.
Kwa sababu kuna malipo ya aina moja tu ya dhambi, yaani ya aina moja tu, nayo ni kufa kwa kumwaga damu.
One. One payment. And that's death by blood. Most people in the world
Watu wengi katika dunia
are trying to come to God by their own works.
wanajaribu kumwendea Mungu eti kwa matendo yao yaliyo mazuri.
You can never be good enough to save yourself.
Hakika huwezi kuwa mwema kiasi cha kutosha kujiokoa mwenyewe.
To receive Christ, you must do two things.
Ili kumpokea Kristo ni lazima ufanye mambo mawili.
Turn.
Lazima ugeuke.
The Bible says repent from your sin
Biblia inasema utubu kutoka kwenye dhambi zako
and let God comes in by His Spirit and change your life.
na umruhusu Mungu aingie ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuyabadili maisha yako.
And faith.
Na imani
That's when you stop trusting in yourself,
ni mahali ambapo unakuwa umeacha kujitumaini mwenyewe, dini yako,
your religion, and you give your life to Jesus.
na kuyatoa maisha yako kwa Yesu mwenyewe, yeye pekee aliyekufa kwa ajili yako, na umtumaini yeye kama Bwana Mungu na Mwokozi wako.
Only He died for you. And you trust Him as your Lord, your God, your Savior. You can do that right now.
Unaweza kufanya hivyo sasa hivi kwa njia ya imani.
By faith, you can pray and invite Christ in your heart.
Unaweza kuomba na kumkaribisha Yesu katika maisha yako.
Let's pray.
Tuombe.
Just say, Lord Jesus, today I give you my life.
Sema, Bwana Yesu, leo nakupa maisha yangu.
Come into my heart
Ingia ndani ya moyo wangu
and be my Lord, be my Savior.
na uwe Bwana, uwe Mwokozi.
Forgive me of my sins
Nisamehe dhambi zangu
and give me eternal life.
na unipe uzima wa milele.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
If you prayed that prayer, I want you to write me right this moment
Kama umeomba maombi haya, nakusihi uniandikie tafadhali sehemu ile ya maoni na kusema tu hivi: nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu leo.
in the comment section and say these words. I gave my life to Christ today. Today, I gave my life to Christ.
Leo nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu.
Both Peter and I will write you back.
Mimi na Peter tutakuandikia.
And also go to our website listed above
Pia nenda kwenye tovuti yetu
and click on it.
na ubofye mahali pale.
You can download free our Good News Bible Studies.
Una uwezo wa kupakua masomo bure ya habari njema.
Select the language you want.
Chagua lugha yoyote unayotaka.
Would you click on like and follower, become a follower?
Nenda mahali palipoandikwa like na mfuasi, na uwe mfuasi.
Again, if you gave your life to Christ, write me right now.
Pia kama umeyatoa maisha yako kwa Yesu, niandikie sasa hivi.
Say, today I gave my life to Christ.
Useme, Bwana, leo nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu.
Peter and I will write you back.
Mimi na Peter tutakuandikia.
Until next time, God bless you.
Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki.
And share this video with everybody, would you?
Na uwape video hii na rafiki zako.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda sana.